Hai mwanangu, hapa kuna watu wameleta barua, unawafahamu?
Nawafahamu mama.
Unawafahamu. Sasa unakuwaje na unaishi na mwanamume?
Yaani mama, kusema ukweli, yule mwanaume mimi hata simpendi. Yaani simpendi kabisa. Sinaona sasa hivi hali yangu nilivyo.
Na kweli umepungua mwanangu, kwa hiyo mimi najua labda njaa.
Hamna mama, yule mwanaume ni anagubu. Yaani anagubu, mimi hata simwezi kwa kweli. Yaani hiyo barua naolewa tu mama yangu. Olewa tu.
Kwa hiyo tuijibu hiyo barua.
Nyie jibuni tu wenzangu. Hapana.
Ah, mama, kwa sababu umeamua mwenyewe.
Haya mama, mja nini? Mama sijampikia yule mkosi. Unajua anagubu. Ni muwai. Akija utamsalimia basi.
Haya, karibu mwanangu. Salimie baba.
Haya. Da siku.
Eh.
Vipi?
Safi, hujambo?
Jambo, shikamoo dada.
Marahaba. Vipi, mnaendeleaje?
Nyumbani wazima mwenzangu. Nitakupeleka jambo langu. Nataka kuolewa shule yangu, barua ishapelekwa kwa nyumbani.
Hey, mdogo wangu, unataka kuolewa tena?
Mimi mwenyewe ndo nimejisikia na mimi ndo nimeamua. Yule mwanaume sasa hivi simtaki kabisa. Hivyo na bwana wangu ndo anapeleka barua nyumbani na sika nioe. Ndo nilivyoamua sasa hivi. Sitaki kumsikiza mtu yoyote kwenye maamuzi yangu. Kama mtaka kunisaidia sawa, nisipotaka mtaniacha.
Lakini mdogo wangu unavyofanya sio sawa.
Mimi ndo nishaamua sasa. Mtaniforce nikane mume ambaye simpendi. Nije nifie kule. Ona nilivyoisha hivi sasa hivi jamani. Kweli? Ah, kavu zangu. Ndo nishaamua.
Wewe. Hayuko fala ndani.
Hayupo.
Kweli?
Toka asubuhi hajarudi. Kweli.
Sio kanchoma.
Siwezi bana kuchoma.
Sawa basi, mimi nimepitia hapa kwa kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ah, mimi kesho nataka nipeleke barua.
Wewe kweli?
Vipi, umefurahi?
Ai, nimefurahi sana futa siamini jamani. Ah, baby kweli?
Umefurahi?
Yaani nimefurahi sana. Ah, Mungu wangu jamani. Du, maana nimechoka. Nimechoka sana. Yaani mwanaume simpendi, yaani mazingira yetu unaona hapa.
Mimi nimepitia hapa nikwambie kitu. Kesho nataka nipeleke ile barua.
Mpenzi wangu.
No. Poa.
Bye bye.
Haya.
Jamani, vipi kutekenyana nipo jikoni hapa. Takanyamka jikoni nifie hapa au?
Hayo mke wangu kidogo kidogo au nimekukwaza mke wangu?
Ah, mwindi siku ile mwanangu.
Sasa mke wangu ina maana sasa yani unanifanya kama vile wewe sio mume wako, yani kama vile hawala. Mimi ni mume wako, nimekuoa wewe.
Kabisa na mimi zai wangu wewe. Baba nipo naye nimekuzoea tu. Lakini kwa wanaume hata utoki mwenzangu.
Aha.
Yaani mimi nimekuonea huruma tu kwa na wewe. Kabisa, yaani mimi hivi sio wazi yako. Nikwambie tu kweli. Nimekuvumilia, nimekuchoka. Kaa wewe na upike hapa.
Hii taarifa inabidi nipeleke kwa mama yake. Inapokuelekea inakoelekea hapa mimi anaanza kunipanda kichwani huyu. Eti wewe sio mwana hivi wewe Zai wewe. Ah, mama.
Mama.
Oh, baba.
Ah.
Karibu.
Asante mama.
Bakari.
Mwache tu.
Salama, karibu.
Takaa tu hapa mama.
Haya.
Mimi kilichonileta hapa kikubwa zaidi ni kuhusu Zai.
Za nyumbani.
Kiukweli Zai kabadilika sana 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 sana.
Zai huyu?
Huyu huyu mtoto wako. Imefika wakati mama, mimi Zai ananiita eti mimi sio mwanaume. Wewe mwanaume gani wewe?
Allahu Akbar.
Hivi kwa wanaume na wewe unaweza kuwa mwanaume? Lakini kibaya zaidi mama, mimi imefika wakati ananiletea wanaume nyumbani.
Mwanamume.
Mimi natoka shamba leo, narudi nyumbani namkuta mke wangu yuko na mwanaume mwingine tena jikoni.
Allah.
Nikafikiria mama, mawazo yakaja mazito sana, nikabidi nirudi nyuma nije nikwambie jambo hili.
Da!
Lakini mama, mimi sasa hivi hata kumgusa Zai simgusi. Unyumba wenyewe mimi kupata ni shida. Kwa hiyo mama, mimi nitaka kuja kilichonileta hapa mama, unisaidie. Kama kanichoka Zai aniambie ukweli.
Na mwanangu, sisi maelezo yako yote nimeyasikia.
Mama.
Mimi hapa tutamuita Zai, tutamuonya pamoja na bibi zake, kwa sababu Zai ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo sisi tutamuonya na tutamuelezea kama anavyofanya haipendezi. Mimi mama yake nimekaa katika ndoa miaka 28, sikuwahi kufanya upumbavu kama huo.
Ni kweli.
Leo kwa nini afanye mambo kama hayo? Sisi tutamuonya Zai, tutamsema, nadhani ataelewa. Kwa hiyo baba, wewe toa shaka mwanangu.
Mimi mama yangu nimekuelewa, niseme nashukuru sana na niliamini kwamba nikija hapa nakuja sehemu sahihi.
Sawa sawa.
Lakini mama, kitu kingine
Nini tena baba?
Nimesikia eti Zai kaja kutolewa barua. Eti
Barua? Katolewa barua Zai?
Nasikia hivyo kwamba kuna mtu kaja kumtolea barua mwana mwingine.
Hapana. Hatuwezi kupokea barua Zai akati anakaa na mumewe.
Basi nilishangaa sana, nilishtuka sana.
Hayo maneno ya watu mwanangu.
Ni kweli.
Yatavunja ndoa yenu. Usiyasikilize maneno ya watu. Haya mambo sisi tutayaita, tutamuonya, basi yatakwisha.
Kweli mama. Basi mimi mama nimekuwa nilishangaa kidogo nikasema Ni kweli.
Haiwezekani. Hatuwezi kufanya hivyo, sio waungwana.
Nashukuru sana mama. Basi mimi mama sikai sana. Naenda kule kibaruani.
Sasa.
Lakini kasema nikuletea angalau chochote kitu.
Asante baba.
Yes. Haya mama.
Taonywa.
Haya.
Haya, karibu baba.
Asante mama.
Salimie. Mwanamume mzima kutoa 2000. Alivyokuwa Zai mwanangu mzuri. Na mimi nitamuozesha. Suruali yenyewe atankandana. Eti mama mkwe 2000.
Shemeji, nimeita wito sana. Nimeitika wito.
Shemeji yangu. Una habari kama mkeo ametolewa barua?
Yaani barua kivipi? Manake unaposema barua, hebu niambie tu shemeji yangu, acha kunificha. Nashindwa kuelewa, unaniweka yani pressure juu juu shemeji.
Toka usingizini hivi ninavyokuambia. Umezidi kuwa mpole mno. Kaletewa barua anataka kuolewa.
Basi kumbe ndio maana sasa hivi Zai amebadilika sana. Maana Zai sasa hivi kila ninachomwambia hanisikilizi. Ananiona kama mtoto tu. Kila ninachokiongea kwa Zai mimi ananiona kama mjinga fulani tu. Haya, anaolewa wapi?
Kapata bwana wa huko mjini. Ndio anataka kuja kumuoa. Kwa hiyo ndugu yangu, utanyang'anywa tonge mdomoni siku sio nyingi. Na kama unaona huniamini mimi, nenda kwa mkweo.
Okay. Sawa. Mimi shemeji nimekuelewa. Nilikuwa nataka kwenda kibaruani lakini sitoenda sasa hivi. Naenda niende nyumbani nikamuulize, nikishatoka huko nitaenda kumwona kumuuliza zaidi nipate ukweli.
Fanya vizuri.
Asante.
Haya shemeji, bye.
Bye. Zai. Haya, leo umeamua kuvaa hivi, si ndio? Zai, leo mimi unifahamu, si ndio? Unijui leo mimi Zai, si ndio? Unaweza kuniambia huyu ni nani?
Unapenda kuharibu starehe za watu babu. Shamba ni.